Tufute zama za kusema kwamba eti mpaka ugombane, uwakashifu, watukane, wadharau watu ambao kwa namna moja nyingine mmeshirikiana katika safari ya maisha yako ndio utafanikiwa. Hizo imani potofu sana. Kwanza zinaleta chuki na vita katika nchi, zinatengeneza matabaka, zinaleta mambo ambayo sio mazuri, tunaitia dosari industry yetu. Na mwisho wa siku unajikuta hata watu ndio wanaenda kuanzisha vitu, maskini Mungu anachukua watoto mtaani ambao wana talent, wanajua kuimba, lakini watoto wanashindwa kufanikiwa. Yaani mtoto anaimba, anaweza kuimba, ana image, lakini pengine kwa sababu basi baraka hamna tu, mtu anashindwa kufanikiwa. Unakuta mtoto anatambulishwa na mwanamuziki mwenzie, mwanamuziki mwenzie ana shoot, anavuma kuliko hata bosi yake anamtambulisha, kwa sababu baraka zinakosekana. Unajua hivi vitu tuongeni ukweli, ni baraka za Mwenyezi Mungu, hakuna uchawi. Sio kujua, sio nini, sio ujuaji, sio Wasafi eti wao ni eti wao wanaweza sana, ni baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anaangalia, akiangalia anaona kama kweli wewe leo wakuongea maneno haya unasahau hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nawasihi vijana wenzangu, tuna nafasi kubwa, bado tuna nafasi kama Watanzania. Na uzuri sasa hivi Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya tano unawafanya ndugu zako kina Lavalava, kina Mbosso, kina Zuchu na wengine wengi katika sehemu tofauti tofauti kuamini kama kila kitu kinawezekana. Niseme kitu kimoja ndugu zangu, Tanzania tuna nafasi kubwa sana ya kimaendeleo ya muziki au sanaa, lakini tunaangushwaga sana na baadhi ya watu ambao hawana research nzuri ya kisanaa, hawafahamu kiweledi mzuri wa sanaa, kutaka kujifanya wanaongoza watu au wanawasimamia, alafu ndio wanawapotosha.
Amen.
Imani ambayo ilikuwa imekuwaga zamani, ili msanii ufanikiwe, unatakiwa wewe uende katika step nyingine, uache kufanya shughuli na watu ambao, uache kufanya shughuli au wadharau au ugombane na watu ambao walikuwa wanafanya kazi, ugombane na watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi mwanzo. Ndio imani ambazo zilikuwa zimejengwa. Lakini mimi nilianza nazo kitofauti. Anza kufanya kazi na Bustari, tukaenda tukaona kuna haja ya kuongeza mwingine, tukafanya na Mkubwa Fella, tukamwongeza kwenye team Mendes, kwanza ya Kadomomo, Benifungo, sio watu tofauti. Na sasa hivi kuna watu wengi ambao kwa pamoja tunaendesha gurudumu la Wasafi. Wakati nafikia tena nataka kuanzisha lebo ya Wasafi, kwa sababu watu wote wanafanya kazi, kila mtu anafanya kazi na wana lebo tofauti tofauti. Ilifikia hatua natamani kufanya lebo, nikamwambia viongozi wangu mimi na wazo la kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Wakanipa baraka zao, tukaanzisha lebo ya Wasafi, lebo ambayo hakuna mtu anaweza kupinga na maneno kusema kwamba imewezesha vijana mbalimbali kufikia katika ndoto zao. Naamini isingekuwa baraka za viongozi wangu leo tusingefika hapa. Pengine ingekuwa nishakufaga mbali huko kimziki nimepotea. Lakini niliongea nao kwamba mimi na wazo la kufanya hivi na hivi na hivi, wakasema safi, hapo ongeza hichi na hichi, fanya hivi na hivi kwenda mbali zaidi. Tukaanzisha Wasafi, tukawa na wasanii mbalimbali akiwepo Rayvanny. Sasa Rayvanny kwa mafanikio aliyokuwa nayo ya kisanaa, ya kiuwezo wa riziki, fan base aliyokuwa nayo, nadhani angekuwa ndio msanii ambaye anatakiwa awe na dharau na kutukashifu, kututukana Wasafi kuliko msanii yote. Kikaa vizuri na Kimu pale, akikupa namba za Rayvanny za mauzo yake, unaweza usiamini kama ni muziki wa Tanzania. Ni mtu ambaye hana makuu, ni mtu ambaye sio mwenye dharau, ni mtu ambaye juzi kati hapa amenunua Prado new model, hata kuposti hajawahi kuposti. Akaenda kusema Baba Levo, nadhani umezungumza. Baba Levo ni mtu ambaye kwa mafanikio aliyokuwa nayo angekuwa mtu kukosa heshima, sio matusi yake sasa tungekuwa tunakaa. Lakini Mwenyezi Mungu kampa hekima na busara, kaja na wazo, bwana sasa nataka nifungue lebo.
Kuambia wazo zuri sana, akaweka mikakati yake sawa. Baada ya kuweka mikakati sawa, tulipoona tunaweza kushauri, tukashauria hapa, basi kitaongeza hivi, basi hivi, tukatoa baraka zetu zote. Na leo tumekuja hapa kwa pamoja tunashirikiana na kufungua rasmi Next Level Music. Imani yangu inaniambia hii record label itafanikiwa sana, kwa sababu kiuhalisia kibinadamu hakuna mtu ambaye atapenda kwa sababu isipofanikiwa hatutukanwa tu Rayvanny, tutatukana wote tunasimama hapa na masuti yetu. Watatukana mashabiki wa Wasafi kujifanya eti lei eti kaanzisha naye lebo chali. Hatutukubali. Kutokukubali ndio baraka zenyewe, kwamba sisi tunafurahishwa na mafanikio yako na tutakuunga mkono. Niseme kitu kimoja ndugu zangu,
Yaani mimi kwangu ni deni, nikimwona kijana mwenye uwezo akinifuata kiniambia swala, naona kabisa ina make sense. Yaani ni lazima nimwezeshe kwa sababu nafsi yangu inanisuta, inaniambia wakati niko Tandale natafuta mtu anisaidie, inakuwaje eti leo mtu anakuja anataka nimsaidie na uwezo nao, sifanyi hivyo, na maana roho mbaya, Mwenyezi Mungu atanihukumu vibaya, siwezi kukubali sababu sikujua atakufa nani kesho. Yes.
Sasa kuna namna yote ambayo Next Level Music itaifaidisha WCB Wasafi kutokana na mapato ama vitu ambavyo vitaenda kuhappen huko ndani?
Siwezi kuelezea mambo ya ndani, mambo mengine ya ndani, lakini ni msifu, ni mshukuru, nimpongeze sana Ray kwa sababu na awe mfano kwa watu wengine. Unajua wasanii wengi wao wanadhani akili zao ili uonekane mkubwa watukane au wadharau watu ambao pengine walikuwa wanafanya nao shughuli. Ukimtazama mimi utaweza ukajifunza kitu. Mimi nimeanza nafanya kazi, kaanza kufanya kazi na Bostale, tukafika time tukasema tuongeze mtu mwingine, tukamwongeza Mkubwa Fella, tukasema tumuongeze Mendez. Kafika time nao wote walikuwa na record label zao. Kafika time nikawa na wazo wa lebo, nikamwambia management yangu nataka tufungue lebo. Ndio nikafungua Wasafi. Kwa hiyo unaona ukuaji wa Wasafi na mafanikio yake kwa sababu ina baraka ndani yake. Ndio kitu alichokifanya Ray. Hakutaka kutumia nafasi aliyokuwa nao, ukubwa wake, fedha alizokuwa nazo, sasa ajifanye kama awadharau watu. Alionyesha misingi sahihi na ameonyesha misingi sahihi ya kwamba vitu vinatakiwa viwe vipi. Na mimi namwamini na naamini kwa Mwenyezi Mungu atampa baraka kubwa sana. Unajua usipokuwa unapata baraka za watu ambao unafanya shughuli au ulikuwa unafanya shughuli, ni ngumu sana wakati mwingine pia kufanikiwa, kwa sababu ilivyo Mwenyezi Mungu ana vitu anaviangalia. Unajikuta unaweza kana hata ukaanzisha kitu kisikue, ukawa unaanzisha vitu kila siku vinakufa, unasema tena unaanzisha hichi vinakufa. Unachukua watoto wa watu mtaani maskini Mungu ambao wana talent, unashindwa kuwakuza kwa wakubwa. Sio kama watoto hawajui kuimba, wanajua kuimba, lakini pengine Mwenyezi Mungu tu anaona kama wewe hujafanya kwa nia njema. Unajikuta watoto wengine wanatoa, unajikuta unaweza kutambulisha msanii na mtu mwingine anatambulisha msanii, ule mtu mwingine msanii wake anakuwa mkubwa kukushinda mpaka wewe mwenyewe utambulisha msanii. Kwa sababu vitu vya baraka kwa Mwenyezi Mungu. Sio vitu vina baraka ndani yake, na sisi ni binadamu na sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atupa hizi nafasi ili tushikamane wenyewe kwa wenyewe, sio wewe leo.